In 1990, when Benson Kamuren was born, the road towards a sustainable business for goat farmers in Baringo County was 4 years old. 23 years later, he takes that road for the first time. For him, taking one of his 40 goats to mark a rebirth of what defined goat farming here is a privilege. For his father, however, it is a reminder of the 16 years he faithfully did so. His firm, well-calculated strides along the Marigat Kabarnet Road, taking him down memory lane, the year 2002. For 65-year-old Kamuren Keegan, it is a nostalgic moment. 500 meters away is Kimalel Grounds. Until 2002, before it was closed, it was famous for being home to the biggest goat auction held yearly, days before Christmas, the Kimalel Goat Auction, the brainchild of Kenya's second president, Daniel Toroitich Arap Moi.
Siku hiyo nilikuwa nikisikia watu wakisema tunaenda ocean. Sasa siku hiyo nilikuwa bado mdogo, sasa sikuja hapa.
They were transported using different means, goats from the 6 constituencies in Baringo. The goats are then caged in bomas. The proceeds of the sale will be divided equally between the owners. A goat in the auction goes for between 8,000 and 10,000 shillings on the lower side, and even more when the buyers are philanthropic. The beauty of the event, according to locals here.
Wacha aende.
The chief auctioneer then, a nominated MP, the late Ezekiel Barngetuny, who passed away a day before the event. He had helped raise 50 million shillings by the time it was discontinued in 2002, with 31,863 goats, 2,518 sheep and 180 cows sold. All what residents here are left with: memories.
Nakumbuka sana 200, 200,000, 200,000 kwa Kamotho. Elfu, Chichi amekuja, Chichi Kariuki 400,000. 400,000 kwa Chichi Kariuki, 400,000, elfu, Bwana Biwott, iko kijana yangu hapa anaitwa Bwana Biwott. 500,000. Anaanza 500,000 kwa Biwott, 500,000, 500,000, 500,000, 500,000, 500,000 na mara ya kwanza, 500,000, elfu, ameongeza 600,000, 600,000, 600,000, 600,000 mara ya kwanza, mara ya pili Bwana Biwott. Unasikia? So Oscar nilikuwa naendelea namna hiyo.
Kwa bwana Vice President 58, 58.
For Moi, he lost a personal friend.
Na Barngetuny ametuaga na ametuacha, amepelekwa na Mungu mbinguni. Na ningetaka nyote wale wanaosimama tunyamaze kimya kwa dakika moja.
Kwanza 400, 400 mara ya kwanza, 400, 400 mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais.
Cheruiyot, the Baringo County auctioneer, takes over the mantle.
Nataka tuuze mbuzi. Mimi ningependa kumwamsha Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Nimemnong'onezea Mheshimiwa Rais na pia nimemnong'onezea Rais mstaafu kwamba leo ni birthday yangu, na kwa hivyo mimi nangojea zawadi ya birthday kutoka kwa hawa watu wote. Na hii mbuzi si mbaya, wakinunulia hii mbuzi.
Mimi nasikia William akisema ya kwamba ati ni birthday yake leo, anatarajia mimi ndio namnunulia mbuzi. Sina shida William, nitakununulia mbuzi moja. Lakini ukumbuke ya kwamba birthday yangu mimi pia hukuniletea chochote. Kwa hivyo hata mimi naamini ya kwamba ati next year wapi? Hapa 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 tu. Tufanyie hapa tumalizie hapa. Ile mbuzi mimi nanunua bila deni ni ya mzee Moi kwa sababu amenisaidia miaka mingi. Hiyo namnunulia yangu hiyo.
The voice of veteran politician, the late Ezekiel Barngetuny, could be missing from here, but that voice echoes through a trade he loved, a trade which ended up becoming one of his hobbies. Judy Kosgei, Citizen TV, Kimalel, Baringo County.